Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena. Nimerejea hapa tena kuja kusogezea story ambayo inamuhusu Rayvan Fyvan Boy Kinyago kutoka Mbeya na mke wake Mama Jaden Fahyma Fahyvanny. Bwana bwana, mambo yametaradadi, mambo yamekuwa mazito. Kuna baadhi ya kapo zimekuwa zikifanya juu chini ziweze kurudiana. Kama ambavyo unajua huu ni mwaka wa kurudiana, lakini kwa Fahyma na Rayvanny imekuwa tofauti. Kiukweli kupitia Instagram page ya Rayvanny amethibitisha yeye na Fahyma hawako pamoja, yani kwamba wameachana. Hizi ni story ambazo zilikuwepo tu kwamba Fahyma na Rayvanny wameachana, lakini Rayvanny ameona isiwe tabu, akaenda aka screenshot baadhi ya chatting ambazo alikuwa akichat na Fahyma kupitia Instagram page zao, alafu akapost katika Instagram page yake, alafu akaandika pale na kumwambia kwamba mimi nakutakia kila laheri kwa sababu umekuwa ukiforce vitu ambavyo unataka mimi nikupe na mimi sina uwezo navyo. Wanawake, mambo ni mengi, muda hautoshi. Rayvanny kama ambavyo unamfahamu ni msanii kutoka WCB, ni msanii ambaye anafanya vizuri kabisa katika ngoma zake. Ana wimbo sasa hivi unaitwa I Love You, umeona? Ana ule wimbo unaitwa ambao aliimba na Willy Paul kutoka kule nchini Kenya, ni wimbo mzuri sana ambao sasa hivi unafanya vizuri pia. Sasa Fahyma na Rayvanny wamekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana. Mimi kwa ninavyofahamu toka Rayvanny amekuwa chini ya WCB hatujawahi kusikia ana yale mahusiano permanent kama yalivyo ya Fahyma. Labda tutasikia Rayvanny ana date na fulani, zinakuwa ni story, lakini kuona kama ambavyo alikuwa Fahyma na kutambulika kwa watu inakuwa nadra sana. Fahyma ndo mtu ambaye wengi tulikuwa tunamjua, na kwa baraka za Mwenyezi Mungu aliwajaliwa akapata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Jaden. Ni mdogo, hata miaka 4 hajafikisha. Sasa Rayvanny na Fahyma wamekuwa katika mahusiano muda mrefu sana. Yaani kwa anavyosemaga Fahyma, hata kabla Rayvanny hajasainiwa WCB wao walikuwa na mahusiano. Kwa hiyo walijuana huko mpaka Rayvanny anakuja WCB wakiwa bado na mahusiano yao yakawa yanaendelea mpaka hivyo wamekuja kuachana. Lakini sasa Rayvanny pia ndiye msanii ambaye watu walikuwa wanamsifia, wanasema unajua Vani yupo WCB lakini ana mahusiano imara. Yaani anampenda Fahyma, sio kama boss Simba mara leo yupo na Tanasha, Zari, sijui Hamisa, sijui Wema, sijui nani au watu wengine ambao wamewahi kupita huko nyuma. Hata Harmonize pia aliwahi kutoka na Jackie, akaja kwa Sara Masai mpaka na Harmonize akaamua kumuoa Sara. Kwa hiyo kwa Rayvanny toka amekuwepo pale alikuwa tu anahesabiwa Fahyma. Na Fahyma ni mwanamke ambaye amini ametulia lakini ana drama, yani anaweza kazungumza kitu ambacho let's say unamuuliza hizi photoshoot unafanyaga shilingi ngapi, anakuambia mi photoshoot milioni 2. Unaona yani shilingi milioni 2 za Kitanzania, yeye anaenda tu kupiga zile picha kwa sababu ni miongoni mwa wadada ambao wanaongoza sana kwa kupiga mapicha. Yani Fahyma anapiga picha sikwambie mtu. Kwa mwezi anaweza kafanya photoshoot hata mara 3. Anavaa nguo mpya, anaenda anapigwa picha, makamera yale, si unajua zile picha za photoshoot kama ambavyo unaona picha zake zinavyoonekana hivyo. Kwa hiyo sasa watu wakaanza kusema jamani, mnafahamu kwamba Fahyma na Rayvanny wameachana? Story nakumbuka Juma Lokole alifanywa interview akasema Fahyma ameondoka, wameachana. Watu wakasema wameachanaje? Juma akasema no, Fahyma ameachwa, amepigwa kibuti na mwisho wa siku Fahyma ameondoka, amerudi kwao Bahari Beach. Watu wakawa wanataka kujua imekuwaje, nini kimetokea. Lakini Fahyma alipoulizwa akafanyiwa na interview, akapigiwa simu, akasema mimi nipo Kariakoo huku. Kwa hiyo ulivyoenda Kariakoo umetokea nyumbani kwenu Bahari Beach, umetokea kwa Rayvanny? Sio kwa Rayvanny, nimetokea kwangu. Mimi na Rayvanny ni mke na mume. Ikumbuke kwamba hawajawahi kufunga ndoa, wanaishi kama wapenzi tu, watu ambao wamezao kama wazazi tuseme, kama mtu na mzazi mwenzie, lakini hakuna sehemu ambapo Fahyma amewahi kufunga ndoa. Lakini Fahyma amewahi kupelekwa Mbeya kwa Rayvanny na Fahyma amewahi kumpeleka Rayvanny kwao, na hata ilifikia wakati Fahyma akawa anaingia kanisani. Jina lake anaitwa Fahyma lakini anafahamika kwa jina la Fahyvanny. Kwa hiyo ni Muislam by nature, lakini akawa anaingia kanisani hadi watu wakawa wanamtukana wanasema mbadili dini kisa mwanaume, wewe mwanamke una akili. Lakini wamefikia hatua ya kuzaa, wakaona labda kwa upande wake kwa yeye akaona labda yuko sahihi kubadili dini na kumfuata mwanaume. Huwezi kujua nini kilimsukuma. Lakini sasa stories zikawa nyingi sana. Baada ya Juma kuandika jamani Fahyma ameachwa, watu wakawa wanacheka. Juma akasikia tena pia anafanya interview anasema Fahyma kaachwa. Alivyoulizwa akatoa maneno akasema huyo Juma Lokole mshamba, mimi sijui nini na mimi nipo kwangu na nimekuja Kariakoo, nimetokea kwa Rayvanny, sijatokea Bahari Beach nyumbani. Watu wakasema sawa. Nikaona tena kuna baadhi ya pages kazi zinaandika jamani wameachana, kwa sababu kubwa zaidi nakumbuka hata kama siku 2-3 zilizopita Fahyma aliposti nani fulani hivi, ilikuwa ni kama Insta story, anasema kwamba amechoka, anaamua ku break up kwa sababu Rayvanny amekuwa busy na yule mwanamke ambaye amefanya naye ngoma. Watu wakasema kwamba sasa yule si ni video vixen wake, kwa hiyo anakuwa anamposti ili kutrendisha ngoma. Kwa hiyo kumbe Fahyma kile kitendo kilimchukiza kuona Rayvanny anaposti vile, yani anamposti yule dada. Rayvanny ana wimbo mpya unaitwa I Love You. Kwa hiyo kaka akiona ule wimbo, unajua kama vile mtu anakuwa anamposti yule video vixen, anaposti picha wakiwa pamoja ambazo walikuwa wanapiga kipindi wana shoot video ya wimbo wao. Kwa hiyo Fahyma akawa sijui inamuingia rohoni inamchoma kweli kweli. So mwisho wa siku akaamua kuposti hiyo kusema Kwamba I'm break up, nimechoka kabisa, naomba tu endelee na huyo mwanamke wako, too much kiukweli, unaposti mpaka inaboa. Sasa Rayvanny alikuja kuposti baada ya story zote hizo kuwa zimesikia kwamba wameachana, Rayvanny ndo akaja kufanya ile kuconfirm kabisa, kutueleza kwamba jamani ni hivi na hivi. Sasa akaposti, ni ali screenshot kuna kitu walikuwa wakichat kule Instagram, alafu akaandika hivi. Tena hii sio Instagram, ilikuwa ni WhatsApp. Walikuwa wakichat WhatsApp. Fahyma akamwambia hivi Rayvanny, hesabu mimi na Jay ama Jay amefariki kwenye maisha yako. Mtoto wao anaitwa Jaden. Kwa akamwambia kwamba hesabu mimi na Jay ama Jay amefariki kwenye maisha yako. I will fight na nitashinda. Sitokosa pesa ya kula, ila mimi na Jay hesabu kuwa tumekufa kwenye maisha yako. Akimwambia kwamba Rayvanny ahesabu yeye na mtoto amefariki, yani Fahyma na mtoto amefariki katika maisha yake. Akasema I will fight na nitashinda, ninapigana, nitapambana na imani atashinda. Akasema lakini hatokosa pesa ya kula. Yani unajua ile unaachana mwanaume afu unakuwa unaanza kwamba hichi na hichi kitatokea. Kwa hiyo akanamwambia kwamba atahangaika kwa vyovyote vile aweze kufight kwa ajili ya mtoto wake na atashinda, hatakosa pesa ya kula. Kwa hiyo Rayvanny akapost ile screenshot ambayo alitoa kule WhatsApp, alafu akaja akaandika hivi. Rayvanny sasa akaandika caption yake, nimekuwa nikikuheshimu miaka yote tuliyokuwa pamoja, kuna mengi tumekoseana na tumesameheana, na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo kila siku nakwambia hayatakusaidia, na kuheshimu na naiheshimu sana familia yangu. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame you, still love my family na kutakia maisha mema. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, siwezi kukung'ang'ania, siwezi kukuzuia, still love my family. Bado naendelea kupenda familia yangu na kutakia maisha mema. Kuna mstari hapa akaandika kwamba nimekuwa na kuheshimu miaka yote tulipokuwa pamoja, kuna mengi tumekoseana na tumesameheana pia, na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo kila siku nakwambia hayatakusaidia. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba ni kweli kama ambavyo unajua, hata vikombe vikiwa kabatini havikosi kugongana. Leo kuna hili litatokea, kesho litatokea hili. Kama wazazi, kama wapenzi, watu ambao mnaishi pamoja, lazima mtakaa chini mtalisolve na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, hata wazazi wetu, hata sisi katika maisha yetu, katika mahusiano mnakoseana. Nobody is perfect, hakuna ambaye amekamilika kuanzia Januari hadi Disemba. Hakuna dosari katika mahusiano yenu, basi ujue kuna tatizo, lazima litokee hili na hili. Saa nyingine watu wanasema ufumanie vimeseji kidogo vinamsumbua mkeo, au vimeseji kidogo vinamsumbua mumeo, unajua eh? Sasa vile alivyoandika Rayvanny, watu wakasema kwamba Vani, kwa nini sasa umekuja kuamua kuandika ku Instagram na hii kauli ya kusema kwamba amekuwa akitamani maisha ambayo unamwambia hayatomsaidia na yeye anayataka ni maisha gani? Kwa hiyo watu wakaweza kurejesha nyuma. Mimi nakumbuka Fahyvanny amekuwa akifanya interview tofauti tofauti na anasema kwamba mume wake hawezi kumsaliti. Mara nyingi sana amekuwa akiulizwa. Nakumbuka hapa katikati ilizuka skendo ya Rayvanny kutoka na Elizabeth Michael Lulu, na ilikuwa kubwa sana, na hata kuna baadhi ya picha zilionyeshwa akiwa pamoja, lakini Fahyvanny alivyoulizwa akasema, "Wa, mimi namwamini mume wangu sana, hawezi kuchepuka. Mume wangu achepuke? Hawezi mume wangu kunisaliti. Nampenda na ananipenda sana." Kwa hiyo watu wakamwambia kwamba Fahyma, hii ni dunia tu, wala usihangaike sana. Yaani usihangaike mno. Aliachana Diamond na Zari, utakuwa wewe na Diamond na Zari na watoto wawili, we mtoto mmoja. Tulia mtoto wa kike. Watu wakawa wanamchamba, kila mtu anamwambia lake, lakini mwisho siku yametokea hayo. Lakini pia amekuwa ni mwanamke ambaye anapenda sana starehe, anapenda raha, kupiga picha, kuposti ma photoshoot manini. Rayvanny amekuwa akiulizwa kwamba unamgharamia kiasi gani mke wako kufanya zile photoshoot, anasema ni mambo ya kawaida tu, anachukulia poa, lakini ni kitu ambayo leo kusema kwamba inakuwa kama vile saa nyingine hai make sense. Yani unajua unakuwa unatoa tu pesa kwa ajili ya mwanamke kwenda kufanya photoshoot, baadaye afanye mambo ya maana. Na nakumbuka hata kuna siku alifanya interview akaulizwa, Fahyvanny, mbali na wewe tu kukaa kuwa mama wa nyumbani, ni kitu gani kingine labda tutarajie siku moja utakuja na brand yako, labda Fahyvanny sijui viatu, Fahyvanny nguo, Fahyvanny chochote kile au saloon? Akasema si wazi, sifikiri, sijui, labda miaka ya baadaye nitakuja kuwa na brand yangu, kwa sababu mimi nawaza vitu vikubwa. Alafu mume wangu ananihudumia kila kitu, kwa nini niteseke, kwa nini nihangaike? Mume wangu ananihudumia kila kitu, ananigharamia. Watu wakasema hata mke wa Bakhresa ni mjasiriamali, hata mke wa Mo Dewji anahangaika, wewe nani? Mume wako anategemea kula kwa ajili ya mziki, useme kwamba oh my husband ana take care kila kitu, mimi na mtoto anatuhudumia, kwa nini kaangaike? Watu wakamwambia Fahyma, wewe ni mtoto wa kike, kuna leo na kesho. Rayvanny hamjafunga ndoa, na hata waliofunga ndoa mko kwenye ndoa, lakini unawakuta wakina mama na mabeseni ya samaki wanaenda kutafuta 200 300, na unakuta ndo wanasomesha watoto na familia, tena wanaume wenyewe hawa wasanii. Acha mambo ya kitoto, mtoto wa kike. Ni kweli yaweza kuwa hutaki mambo kama wadada wengine wa mjini, ana saluni, ana duka na nini, lakini Kaa chini ujifikirie, uangalie ni kitu gani ambacho kitaweza kukusaidia, lakini usiropoke, usijibu kwamba mume wako anakuhudumia kila kitu, huwezi kuparangana wewe, au huwezi kuja na kitu chochote kile kama biashara, sababu mume wako anakuhudumia. Watu wakawa wanamwambia vile, ila kwa upande wake akaona kwamba kama mizinguo hivi. Sasa mwisho siku ya kutokea yametokea, na yaliyotokea ndo hayo. Mimi na wewe hatujui nini kinaendelea. Wengine wanasema inaweza kuwa ni kiki, Rayvanny ameamua kumchana mke wake kupitia Instagram kwa kutumia, labda kuna kiki, kuna ngoma anataka kuitrendisha ngoma yake. Kila mtu amekuwa akizungumza lake. Sijajua kwa upande wako utakuwa na lipi la kusema, lakini mambo ni mazito, mambo ni makubwa kweli kweli. Hicho ndicho ambacho mimi nilikuletea. Dropisha comment yako tuambie kwa upande wako una ushauri gani kwenda kwa Fahyma na Rayvanny pia kuhusiana na wao kama wazazi, unawashauri kitu gani katika malezi ya mtoto wao, waweze kurudiana au kila mtu akae kivyake tu aendelee kulea mtoto? Unaweza ukatoa ushauri wako kwa namna moja ama nyingine, wataupokea.